Mimi wakati hapo naongea kuna kitu ambacho nimeendelea kukumbuka.
Mm.
There was a day nilikuwa natafakarishwa kwamba imagine siku ukaambiwa hivi kwamba all that you ever wanted.
Mm.
Kuna ile unakuta labda mtu anauliza, if you had no fear, ungetaka kuachieve kitu gani?
Mm. Mm.
Like what would you have done?
We?
Because like everything else may remain constant. Hakuna fear yoyote, like you have everything that you need, be it network ya watu, be it connection ya watu, ama sijui financial resources, everything iko at your disposal.
Mm. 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 Mhm.
Ungefanya kitu gani?
We?
Sasa hiyo swali huwa linaulizwa hivyo na mimi nimesha come across it. Lakini kitu ambacho nilikuwa natafakarisha, and I believe sio kwa akili zangu, I believe it was the Holy Spirit, because nilikuwa nakumbushwa kwamba imagine kila kitu ambacho unakitaka, no matter how big the dreams are, kila kitu ambacho unakitaka, kitu ambacho kinafanya ushindwe kuvipata sio Mungu, sio shetani, ila ni wewe mwenyewe.
Mm. Mm.
And like yani have like entertain that thought kwamba mwisho wa siku it is not, kwa sababu it is very easy na ni kitu ambacho kimekuwa ni common na natamani this, I don't know, should I say it's a stigma ama ni nini, lakini natamani kitu ambacho yani kwa nguvu zetu zote, kwa imani yetu na kila kitu chetu tukipinge ile ya kwamba if it is yours, it is yours, it will come.
Mm. Mm.
Yani kwamba kuna ile notion kwamba unless otherwise you, lakini kwamba kuna ile mtu tunaweza kwamba kama kitu ni chako, ni chako tu, kitakuja. Lakini
Kama sio nini, sio riziki.
yani kwamba ile sasa unakuta kwenye mazingira ambayo inakaa hiyo kitu ni kwamba don't fight for it ama don't put efforts ama ni nini, kwamba kama akijaja it is not yours, lakini kikija it is yours.
Mm. Sure, kitakupata tu. Mm.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nilijifunza na nilijifunza from different people, ministers, authors na kila kitu, but also even in the Bible.
Mm.
Kwa mfano tukiangalia tu story ya Mfalme Daudi.
Mm.
Mfalme Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israel wakati Mfalme Sauli bado ni mfalme.
Mm.
Kwa hiyo Mfalme Sauli anaanza kumkimbiza Daudi ili amuue kwa sababu ni mtu ambaye anatishia ufalme wake.
Daudi. Mm. Mm. Yaani ni mpinzani wake.
Yes, anatishia ufalme wake, anatishia ufalme wa kiti chake cha ufalme kwenda vizazi na vizazi, kwa sababu pale ingetoka pale Mfalme Sauli angeingia Jonathan kuwa mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni kitu ambacho ni kwamba Daudi ni tishio kwa nini, lakini Daudi amepakwa mafuta.
Mm.
Na yeye Samueli, I mean Sauli wakati anaanza ufalme alipakwa mafuta.
Mm.
Alipakwa mafuta. Ila Biblia pia naipenda inavyo describe. Biblia nimegundua pia inapenda watu wazuri hata kwenye uongozi, kwa sababu
Inapenda watu wazuri ama ina acknowledge uzuri?
yani okay, na